Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kuchukua nafasi kila kona Tanzania, ikiwa ni baadhi ya michezo mbalimbali ama timu mbalimbali pia zikionyeshana ni kwa kiasi gani ambavyo baadhi ya ratiba na mengine mbalimbali yanafuatwa, lakini kila kitu kinakwenda sawa kama ambavyo imepangwa na bodi ya ligi na mengine mbalimbali. Kuna uwezekano mkubwa wa mfumo wa maamuzi ya VAR, Video Assistant Referee, ambao utatumika katika ligi kuu za Ulaya ikiwemo England, Hispania na Italia, ukatumika kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Simba Januari 4 mwakani. Mipango hiyo inaendelea kusukwa kwa sasa kwa ajili ya VAR ambayo imekuwa ikiainisha makosa ambayo mwamuzi wakati hayaoni kutumia katika pambano hilo ambalo huteka hisia za mashabiki wengi Tanzania wanaozipenda klabu hizo na ambazo pia sio mashabiki wa timu hizo, wamekuwa wakivuta karibu hisia zao na kwa pamoja pia kuweza kutazama pambano hilo kwa siku kadhaa zilizopita, tukishuhudia pia kuweza kuona ni kwa namna gani dimba la Taifa linavyojaa wakati wa ratiba. Ikumbukwe Januari 4 mwakani ndio pambano hilo litakapochezwa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans, watoto Jangwani, Twiga la Jangwani, ambako pia wako Mwanza wakisubiria mchezo wao dhidi ya Pyramids kutokea nchini Misri, ambako mchezo utachezwa siku ya Jumapili. Timu hizo mbili kwa mara ya kwanza zitakutana Januari 4 kwenye mechi ambayo itasubiriwa kwa hamu na mashabiki wote kutokana na vikosi hivyo kila kimoja kufanya marekebisho makubwa msimu huu 2019 2020, licha ya kutokupata mafanikio ya haraka kwa kiasi hicho, lakini mpaka sasa Simba wenyewe ndio vinara na bado wanaendelea kufanya vizuri katika ligi kuu Tanzania Bara kwa baadhi ya michezo mbalimbali ambao wameendelea kushiriki, ikiwa ni pamoja na kuona ni kwa namna gani kila kitu kitakwenda sawia bin sawili. Taarifa za ndani kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF ambazo tumezipokea kupitia Dream Sports na Dream TV tumezipata ni kwamba kuthibitishiwa kwa katibu wa shirikisho hilo Wilfred Kidao kuwa ni kwa kuwa kwa sasa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwa ajili ya VAR kutumia katika mechi hiyo ambayo itapigwa uwanja wa Taifa, ambayo kuna uwezo wa kubeba mashabiki 60,000, ambayo ndio rate ya kubeba wachezaji hao. Ananukuliwa akisema kwa bado hajakubaliana na kuna mazungumzo yanaendelea na Simba na Yanga kwa ajili ya VAR kutumika kwenye mechi yao. Mwelekeo hadi sasa ni mzuri na hiyo itakuwa katika mechi zote za timu hizo zitakapokutana, ikiwa ni kujaribu juu ya mfumo huo hapa nchini. Kuna uwezekano wa klabu hizo kukubali juu ya jukumu la mfumo huo kwa ajili ya kuondoa utata wowote utakao kujitokeza kwenye mechi hiyo. Lakini moja kati ya kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi katika soka letu la Tanzania ikiwa ni pamoja na malalamiko ya marefari miaka nenda rudi kila wakati, hasa kwenye mapambano makubwa kama Young Africans dhidi ya Simba, ambao wamekuwa na malalamiko ya marefari hapa na pale kila baada ya mchezo kumalizika, wengi wakiwa hawakubaliani na baadhi ya maamuzi ambayo yanafanyika. Lakini kwa sasa huenda pia tukamaliza utata, ingawa haijathibitishwa kwa 100%, lakini tunafikiri VAR, yani Video Assistant Referee, ambayo watakuwepo katika mchezo huo itatumika kwa majaribio, japokuwa hatujajua huko mbeleni itakuwaje, ila tutaanza kuzitumia kwa majaribio katika mechi hiyo, hali yasema Kidao wakati tulipokuwa tukizungumza naye kuhusiana na Wilfred Kidao ambaye ni katibu wa shirikisho hilo la soka nchini TFF, wakati amesema kwamba bado tunafanya mazungumzo na pande hizo mbili, kwa maana kwamba upande wa Young Africans lakini pia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wenyewe pia bado hawajakubali kwa 100%, lakini huenda kila kitu kikawa sawa kuelekea kunako mchezo huu unaovuta hisia ambao Januari 4 mwaka 2020. Kumbuka tuko kwenye msimu wa 2019 2020, klabu zote hizi mbili zimekuwa klabu bora sana na ndo klabu ambazo zimeibeba ligi kuu Tanzania Bara mpaka sasa zikishiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa na ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho na baadhi ya mashindano mengine mbalimbali ambazo zimewakilisha taifa ama taifa la Tanzania na kuisomesha kwenye ramani ya ulimwengu kwamba Tanzania ndani ya Afrika Mashariki pia ni miongoni mwa klabu bora na kusababisha ligi ya Tanzania kuweza kuwa klabu bora mpaka sasa. Mimi naitwa Kevin Novat, nikualike wakati mwingine tena katika taarifa zetu hizi mbalimbali. Katika kuhakikisha kwamba una subscribe channel yetu, basi hakikisha bonyeza alama ya maandishi mekundu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia endelea kuwa sehemu salama ya pokea taarifa, kuhakikisha pia unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo mimi nitayasoma na kuweza kwenda nayo sambamba na sawia bin sawil.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kupokea taarifa zetu hizi mbalimbali kwa kuhakikisha pia una subscribe channel yetu ya Dream Online TV kila wakati kupitia tetesi za soka, lakini pia mengine mbalimbali ambayo tumeendelea kujaliwa ikiwemo kimichezo, lakini pia mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote kimichezo na mengine mbalimbali. Mimi nakuwa ni nafasi yangu kuweza kukujuza wewe, lakini pia una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Hilo ni jukumu lako na naamini pia unaweza ukafanya hivyo kwa wakati sahihi bila wasiwasi wa aina yoyote ile kupitia hapa Dream Online TV, na hakuna kikwazo kitakachosababisha. Lakini pia kesho nafuata taratibu za kisheria za kimitandao, usiende kinyume na taratibu za sheria ya mitandao mbalimbali. Na mimi nitakuwa nikikujuza taarifa hizi kila wakati zinapojiri bila kikwazo cha aina yoyote ile. Popote pale ulipo unazipokea taarifa hizi bila wasiwasi wowote ule.